Ndugu wanahabari, kufuatia kikao changu kilichofanyika tarehe 14 mwezi wa 12 2021 na waandishi wa habari katika ofisi ya CCM wilaya ya Njombe kutoa maadhimio ya kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya wilaya. Kuna baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii imenukuu ndivyo sivyo, ilinukuu vibaya na kupelekea kuleta usumbufu katika mamlaka mbalimbali za juu. Aidha, napenda kuomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Pia napenda kuweka kumbukumbu sawa kwamba haikuwa lengo langu kutoa taarifa za kukinzana na tamko la serikali ya Chama cha Mapinduzi. Napenda kusisitiza na ifahamike kuwa: moja, suala la kuwarejesha wanafunzi waliopata mimba na kujifungua mashuleni halikuwa azimio la kikao bali lilijadiliwa tu na baadhi ya wajumbe katika kikao hicho. Mbili, suala la watoto wanafunzi kuzuiliwa tuition halikuwa sehemu ya tamko la kikao cha halmashauri kuu bali lilijadiliwa tu na baadhi ya wajumbe katika kikao hicho. NB, msisitizo wa tamko la kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya ni kwamba kumpongeza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa CCM Taifa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kuzingatia value for money ikiwemo miradi ya ujenzi wa nyumba ya vyumba vya madarasa kwa fedha zinazotokana na Uviko 19. Kwa hiyo malengo na madhumuni ilikuwa kwanza tumshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa kazi nzuri ya kusimamia, lakini kumpongeza rais kwa vile anavyoijali wilaya yetu ya Njombe. Ndio ilikuwa azimio letu. Mwisho kabisa niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Hitler Benjamin Msola, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Njombe.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.